Bwana fresh inakuwaje bro?
Kama kawa. Siku ya leo unaizungumzaje mzee wangu?
Kwangu ni kama faraja kwa sababu ni kitu cha nyumbani katika familia yangu.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakitegemea siku ya leo?
Ni burudani ya kutosha.
Okay.
Yeah.
Tumeona baadhi ya watu au comments za watu, nakumbuka HARMONIZE kuna sehemu alikuwepo, alikuwa anafanya show live, comments zikaja negative nyingi sana kuwa hawezi kuimba live na vitu kama hivyo. Wewe ni mtu wa karibu sana na HARMONIZE, unamjua vizuri kwenye upande wa live ikoje?
Yeah. Ni kitu ambacho kinaonekana. Kwa hata wewe utaenda kujionea mwenyewe. Alafu wewe mwenyewe utathibitisha kwamba anaweza au hawezi.
Okay.
Yeah.
Okay, moja kitu ambacho tunakiona kwenye Instagram account yako ni kuhusiana na ujio wa album. Nakumbuka ulipost kuna video nyimbo nadhani Kidoti, ukauliza mashabiki mnatamani ile nyimbo namba ngapi?
Yeah. Yes.
Tuambie kuhusiana na album inakuja mwaka huu au mwakani.
Nadhani itakuwa ni mwakani kwa sababu mwaka huu ndo tunaachana nao.
Okay, kama kawaida.
So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, albamu yangu imeshakamilika tayari na panapo majaliwa mpaka kufika mwezi wa pili kama tarehe 20 hivi, tarehe ngapi itakuwa iko tayari. Isha release tayari, yani ishatoka.
Okay.
Yeah.
Comment zimekuwa nyingi mara baada ya kupost picha yako ukiwa kama umevaa kitu puani, kama umetoboa pua na vitu kama hivyo, comment zikawa watu wakaanza kuongea vitu na nini, lakini hapa naona kama pua hujatoboa mzee wangu. Ile ilikuwa nini?
Siwezi kutoboa pua bro. Siwezi kutoboa pua. Mimi nilijali kabisa na naamini kabisa katika maisha yangu.
Okay.
Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Nafanya tu mziki kwa sababu mziki ndo naamini ambacho amenipa Mwenyezi Mungu kinachoniingizia kipato cha kusaidia familia yangu. Lakini naamini nafanya mziki kwangu ni kama kosa, lakini ni kama kitu ambacho kinaniingizia ambacho nasaidia familia yangu. Yes.
Okay, uweze kuvaa kipini puani, wewe ni mwanaume rijali.
Yeah.
Sasa ni wengi sana wametoboa kwenye pua down below.
Sasa hao ni ulizana nao wewe.
Okay.
Yeah, wametoboa kwa nini? Wanamaanisha nini kutoboa pua?
Okay.
Yeah.
Okay.
Yes.
IBRAAH, kumekuwa na ni mazungumzo yanaendelea mtandaoni kwamba mmoja wa wasanii kutokea Kenya, Eric Omondi, amezungumzia kuhusu na mziki wa mapiano kwamba Watanzania au Bongo Flava inaharibika kupitia na mziki wa mapiano.
Yeah.
Je, unalizungumziaje jambo hili?
Hiyo ni kwa mtazamo wake. Ni kwa mtazamo wake, na Bongo Flava itabaki kuwa Bongo Flava na mapiano itabaki kuwa mapiano. Yes.
Na wewe ni moja ya wanamziki ambao umeshiriki katika kuimba mapiano na sasa hivi bado tunaendelea na ngoma yako ya Addiction.
Yeah.
Na moja kwa moja amezungumzia, ina maana hata wewe ile swala limekugusa.
Yeah.
Je, unazungumzaje kama vile anaenda kuharibu mziki wako wewe pamoja na Bongo Flava kiujumla?
Haiwezi kuharibika Bongo Flava.
Moja la mwisho eh? Sawa sawa.
Kwanza nikwambie kitu ambacho ulikuwa hukijui. Albamu yangu inaitwa Bongo Flava Album.
Okay.
Yeah, ndo jina la albamu yangu.
Okay.
Yes.
2022 tunaitegemea, tunaipokea.
Yes.
Okay, IBRAAH, kabla hatujakuacha kwenda kupumzika na nini?
Dakika 2 ishaisha. Dakika 2 ishaisha.
Kuhusiana na picha ambayo
Dakika 2 ishaisha. Tunamfuata Angela.